Chelewa. Tunazungumza juu ya tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Niseme machache kwa faida ya wale ambao hawakuwepo. Kidogo tu kama summary. Kwanza, kama taifa tunamshukuru Mungu tumepata makamu wa rais. Si ndio jamani? Yes. Yanatuhusu hayo pia, si ndio? Unajua mtu anasema mchungaji, haya tuhusu hayo, wewe endelea na neno. Yanatuhusu. Yanatuhusu kabisa. Nchi ikikaa vizuri tunaishi kwa amani, si ndio? Na nchi ikikaa vibaya hatuwezi kuwa na amani. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo huu mchakato umekwenda. Tunataka kuamini mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nao. Tunamshukuru Mungu kwa rais ambaye Bwana amemruhusu kuiongoza nchi yetu. Tunamshukuru Mungu kwa makamu wa rais, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa baraza la mawaziri. Halijavunjwa lote, lakini lina mabadiliko kidogo. Tunaamini Roho Mtakatifu alikuwepo, na kazi yetu kubwa ni kuiombea nchi yetu. Tusipende kulaumu sana. Tusipende kulaumu sana. Sio kuzuri kulaumu. Tena hasa mimi na wewe tuliookoka haifai kabisa. Sisi tuseme yale yaliyo positive. Ukiona kuna mahali unaweza ukalaumu, hebu baki peke yako, usiwaharibu na wengine. Jamani, sawa sawa, eh? Lakini tuwaombee viongozi wetu, tuiombee nchi yetu. Mungu atatusaidia kufika tunakokusudiwa kwenda. Maandiko yanatuambia heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Na sisi tunatamani Tanzania Bwana awe Mungu wetu. Amen wapendwa. Asante sana. Tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kama kichwa cha ujumbe, nisema kila mwanadamu aliye na utimamu wa akili lazima huwa anakumbuka. Kila mwanadamu mwenye utimamu wa akili huwa anakumbuka. Anarejewa na kumbukumbu njema au anarejewa na kumbukumbu mbaya. Inategemeana ni nini alichokihifadhi moyoni mwake. Ukiona mtu anakuambia nakumbuka nilipokuwa darasa la 7, manake huyo ana akili timamu, ana kumbukumbu. Sio tu ana akili timamu, lakini pia hana shida nyingine yoyote ya kiafya. Katika kukumbuka huko nilitoa mifano michache. Kuna watu wanakumbuka aina fulani ya nyimbo, mziki ukipigwa anakumbuka. Aina fulani ya perfume anakumbuka. Aina fulani ya toleo la nguo anakumbuka. Hizo ni kumbukumbu kadhaa zinazoweza zikamfanya mtu kukumbuka mambo kadha wa kadha yaliyowahi kupita nyuma yake. Mimi na wewe kama kanisa, hakuna namna tutaacha kukumbuka kifo cha Yesu na kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Maana kufa kwake na kufufuka kwake kulinifanya mimi leo niitwe niliyeokoka. Kulinifanya mimi leo niitwe mtumishi wa Mungu. Kulinifanya mimi leo niwe na maana katika ulimwengu wa roho na ulimwengu huu wa mwili. Kwa nini? Thamani ya msalaba wa Kristo ilisababisha thamani ya maisha yangu mimi. Sasa angalia andiko kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 2. Hii inafanya summary kwa wale ambao hawakuwepo. Sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 22. Waefeso sura ya 2 11 mpaka 22. Hapo utakutana na habari za Mtume Paulo analikumbusha kanisa la Efeso. Anawaambia, ninyi hapo kwanza hamkuwa na Mungu, mlifarakana na Mungu, maisha yenu yalikuwa machafu, hamkuishi sawa sawa, hamkuwa na agano duniani, Yesu hakuwa katikati yenu. Lakini sasa kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya mwili wa Yesu, kwa sababu ya kifo cha Yesu, thamani yenu imeongezeka. Ninyi mmefanywa wana wa familia ya Mungu, si watumwa tena. Wapendwa, Bwana asifiwe.
Hapa Mtume Paulo anatukumbusha kwamba tunapoendelea kufurahia wokovu na wakati huu tulionao, tukumbuke iko neema ya Mungu iliyotufanya kuwa hivi tulivyo leo. Sasa yako mambo machache ambayo niliyasema jana. Nakumbuka nilizungumza point kama tatu. Tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yako mambo ya msingi ambayo lazima tuyakumbuke. Jambo la kwanza, kwa wale ambao hawakuwepo na wewe ambaye ulikuwepo utakuwa unapitia tena notes zako vizuri. Jambo la kwanza, tunakumbuka ya kwamba Yesu hakujitesekea, ila alitutesekea mimi na wewe. Mateso aliyoyapata hayakuwa kwa ajili yake. Mateso aliyoyapata yalikuwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Tulisoma andiko hilo, tutalirudia tena leo. Tutalirudia tena leo hilo andiko. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza. Tutasoma maandiko hayo alafu tuendelee mbele. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Sasa nisikilize kwa makini, hata kama ulikuwepo jana. Kuna kitu kingine cha tofauti kabisa Roho Mtakatifu anataka tuzungumze leo. Ni nani aliyesadiki? Neno kusadiki ni kuamini. Ni nani aliyeamini habari tuliyoileta? Nitarudi hapo kwenye neno kusadiki. Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Mstari wa 3, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5. Sasa mstari wa 4 unajibiwa na mstari wa 5. Mstari wa 4 anaposema tulidhani ya kuwa amepigwa, tulidhani ya kuwa ameteswa, tulidhani ya kuwa amejeruhiwa. Mstari wa 5 unajibu majeraha, mateso na vipigo alivyovipata havikuwa kwa ajili yake. Anasema alijeruhiwa kwa makosa yetu. Okay? Sikiliza vizuri sana. Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Okay? Alichubuliwa kwa maovu yetu. Na adhabu ya amani yetu sisi ilikuwa juu yake yeye, na kwa kupigwa kwake yeye huyo Yesu sisi tumepona. Sikiliza vizuri haya maneno. Maneno haya yanasemwa zaidi ya miaka 700 kabla Yesu mwenyewe hajazaliwa. Yanatabiri yatakayotokea. Yanajadili mambo ambayo ndiyo yatakuwa maisha yetu sisi ya kila siku. Yametangazwa magonjwa, umesemwa udhaifu, yamesemwa mateso, yamesemwa maumivu, lakini maumivu hayo yuko aliyeyabeba tayari. Yuko ambaye tayari ameshasema, mimi nitapigwa kwa heshima yenu, nitadharauliwa kwa heshima yenu, nitatemewa mate kwa heshima yenu. Na kipigo kile kilikuwa kinatafsiri uponyaji wetu. Isaya anauliza, haya ninayoyasema nani anayasadiki? Kwa maneno mengine, nani anayaamini? Kwa maneno mengine, ukiyaamini haya unapona hata kabla hujaanza kuumwa. Hiyo ndio tafsiri ya Isaya. Nisikilize vizuri sana. Tunaishi duniani mahali penye aina mbalimbali za matatizo. Ukiisadiki habari hii iliyoletwa, maana yake uko kwenye, umeshasimama tayari kwenye uwanja safe ground, kwenye uwanja ulio salama, kwamba chochote kitakachokuja kitakutana na imani yangu kwa Kristo, kitakutana na kuamini kwangu kwa Bwana, kwamba ninaamini alipigwa kwa ajili yangu, Ninaamini alitukanwa kwa ajili yangu. Ninaamini alichubuliwa kwa ajili yangu. Ninaamini mimi nimepona kwa sababu yeye aliumia. Kanisa nitikieni amen. Sasa nimekuandalia mifano michache ambayo jana hatukuwa nayo. Twende haraka kidogo tuangalie. Kumbe imani haiishi kusemwa. Hatuishi kusema juu ya imani. Tunakwenda zaidi, tunaamini juu ya kile kinachotajwa juu ya imani yetu. Twende vizuri sana. Angalia maandiko yafuatayo. Andika Mathayo, Marko samahani, mstari wa sura ya pili, mstari wa 3 mpaka wa 12. Marko sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 12. Andiko la kwanza hilo. Andiko la pili, Marko sura ya 10 mstari wa 46. Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Alafu angalia, andika Mathayo sura ya 9 mstari wa 27 mpaka 29. Mathayo sura ya 9 mstari wa 27 mpaka mstari wa 29. Sasa nitasoma Mathayo hiyo moja peke yake, alafu maandiko yale mengine nitayaparaphrase. Nitakufafanulia kile kilichoandikwa huko ndani. Twende kwenye Mathayo sura ya 9 mstari wa 27. Nazungumza juu ya je, unaamini? Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, je, unaamini? Muulize tena wa upande wa pili, muulize, je, unaamini? Ehe, twende. Issue ni kuamini. Sura ya 9 mstari wa 27, Biblia inasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Ehe. Mstari wa 28, naye alipofika nyumbani wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Maana yake ndiyo, tunaamini. 29, ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Kwa maneno mengine muone. Kwa maneno mengine mpone. Sikiliza kwa makini haya maneno. Hawa ni vipofu, hawaoni. Wamekutana na Yesu, wamezisikia habari za Yesu, wamesikia anaponya wagonjwa, wamesikia anafufua wafu, wamesikia anatakasa wakoma, wakamfuata njiani. Walipokutana naye njiani, wakamsimamisha, wakamwambia, tunaomba utuponye. Hakuwaponya, akawauliza, je, mnaamini? Hilo ndio swali la kwanza. Nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye swali hili. Roho Mtakatifu alinifundisha haka kaufunuo kadogo haka kama miaka 3 au 4 iliyopita. Kabla hujamuombea mtu, muulize. Na kuna maswali ya aina mbili ya kuuliza. Nisikilizeni vizuri wahubiri wenzangu. Kuna maswali ya aina mbili ya kuuliza. Swali la kwanza, ikiwezekana, sio watu wote tutawauliza, hapana. Lakini wako watu ambao tunakutana nao uso kwa uso, mmoja kwa mmoja, one by one. Unaweza ukamuuliza. Muulize, unataka nini? Shida yako ni nini? Swali la kwanza. Swali la pili, muulize, je, unaamini nikikuombea utapona? Unaamini nikikuombea utapokea hicho unachotaka? Very important. Muhimu sana hiyo. Sikiliza kwa makini sana. Mhubiri mmoja alikuwa anahubiri mahali, kuna mkutano mkubwa wa Injili. Sijui kama nimewahi kutoa ushuhuda hapa. Wakaja walemavu watatu kwenye ule mkutano. Sasa mhubiri alipoona walemavu, moja kwa moja aliamini wanahitaji uponyaji wa miguu, maana wote walikuwa wanatembea kwa vibaskeli. Anapoendelea kuhubiri, siku ya kwanza hawakupona, siku ya pili hawakupona, na kila siku akirudi nyumbani, akirudi hotelini, ana maumivu makali sana ya moyo. Anajisikia vibaya, kwa nini watu hawa hawafunguliwi? Naomba nielewe vizuri sana. Kwa nini watu hawa hawafunguliwi? Anatamani wafunguliwe. Kwa hiyo anamwambia Mungu, ninaomba unisaidie watu hawa wafunguliwe. Siku moja kabla, last but one, Roho Mtakatifu alimuuliza swali, unajua wanachohitaji? Ni kweli kwamba hitaji lao ni kufunguliwa miguu? Ikamfanya na yeye atulie, asiendelee kuombea uponyaji wao. Kwa hiyo kesho alipokuwa akihubiri, alishuka toka jukwani. Wakati wamewekwa pale mbele, wakati maombezi yanaendelea, akashuka kuzungumza nao. Akamuuliza wa kwanza, unataka Bwana akufanyie nini? Akamwambia, mfadhili wa baskeli yangu ameshamaliza mkataba, amerudi kwao na baskeli imechakaa. Nataka Bwana aninunulie mfadhili mwingine nipate baskeli mpya. Huyo ni mgonjwa wa kwanza. Mimi mhubiri nilipomtazama nilijua anataka miguu atembee. Akaenda kwa wa pili akamuuliza, unataka Bwana akutendee nini? Mwanangu amefaulu, sijaweza kupata ada ya kwenda shule. Ninataka Bwana nifungulie mlango nipate ada. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Wakati nasoma andiko la Mathayo la Yohana sura ya 9, nilikutana na jambo la ajabu likanifanya nijiulize maswali mawili. Yesu anakutana na mtu haoni kabisa. Na Yesu akimtazama anaona huyu mtu haoni. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini Yesu akamuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Sikuelewa mimi. Mwanzoni nilipata shida. Nikajiuliza, Yesu alihitaji nini ili kujua huyu mtu haoni? Wapendwa, sio kwamba hakujua haoni, alitaka ajisemee mwenyewe anataka nini. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Akamfuata mgonjwa wa tatu mwenye kibaskeli, akamuuliza, unataka nikuombee nini hitaji lako? Yeye shida yake ilikuwa ni kodi ya nyumba. Nyumba anayokaa mvua zimenyesha, kwa hiyo kuna maji mengi yamekuja, anataka ahame nyumba hiyo, ahamie nyumba nyingine. Sasa pana jambo la msingi sana hapa. Swali la kwanza la Isaya anatuuliza, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Wapendwa, haleluya. Ni nani aliyesadiki? Yesu anakutana na vipofu wawili, anawauliza, je, mnaamini? Do you believe? Mnasadiki? Na hakuwaulizia njiani, alikwenda mpaka anakoelekea. Akafika kwenye nyumba anayoingia, wakaingia, wakamuuliza tena, Yesu, unaweza ukatuponya? Kwa Yesu kuponya sio jambo la sio tatizo, haina shida. Wewe unaamini? Watu wa PHID, mnaamini? Wapendwa, mnaamini? Watanzania, mnaamini? Hayo ambayo tunayapeleka mbele za Bwana, je, tunamwamini anayaweza? Haleluya. Wakasema ndio, tunaamini. Andiko la pili nimekupa lipi? Marko sura ngapi? Sura ya pili mstari wa 10 na asante sana. Kwenye andiko hili tunaipata habari nyingine ya watu ambao wamesikia habari za Yesu, ya kwamba Yesu yuko mji fulani, na wakajua mahali popote Yesu alipo huwa anaponya, huwa anafungua. Wao wana mgonjwa, huyu mgonjwa hawezi kutembea, huyu mgonjwa amelala na muda mrefu kitandani, yuko kwenye machela, hawajui namna ya kufanya, hawaelewi wafanyeje, lakini pia hana uwezo wa kutembea mwenyewe kumfata Yesu. Walichofanya ni jambo moja tu, waliamua kumsaidia, wakamweka juu kwenye mabega yao, wakambeba. Wapendwa, haleluya. Wakambeba hawa wapendwa, wakatembea na yule mgonjwa, wakaenda naye. Nimependa mambo mawili kwenye hili eneo hili. Kwanza, imani ya wabebaji. Yaani hawa wabebaji wanaamini ya kwamba wakimfikisha kwa Yesu, huyu mtu amefanya nini? Amepona. Kanisa niitikieni amen. Lakini na mbebwaji naye, maana angekuwa mbishi angesema mniache. Na yeye aliamini ya kwamba nikifikishwa kwa Yesu napona. Wapendwa, haleluya. Akabebwa. Jambo la ajabu sana limetokea hapo, utasoma mwenyewe utaona. Walipofika Yesu yuko kwenye nyumba kama hii, nyumba imejaa, hakuna nafasi. Imebaki nafasi yake yeye tu ya kutembea na kufundisha. Hakuna mahali pa mtu kuingia. Pote pamejaa. Wale ndugu wakamweka yule mpendwa pembeni, wakarudi wakafanya kikao cha dharura.
Tunamuingizaje kwa Yesu? Tunampelekaje kwa Yesu? Wakakubaliana hapa hakuna namna, maana hao walioko huko ndani. Ngoja niwape mfano mdogo. Ngoja niwape mfano. Unajua ni sawa na foleni ya kupokea pesa, ni sawa na foleni ya kupokea chakula, ni sawa na foleni ya kuchukua chochote kama msaada. Yaani ukiwa kwenye foleni usingependa mtu mwingine asimame wapi? Kweli sio kweli? Haiwezekani. Yaani hutakubali. Juzi tunamaliza mkutano wa Injili pale Serengeti. Tunashuka jukwani hivi, kuna watu karibu 40. Wote wanataka waongee na mchungaji, waongee na mchungaji, waongee na mchungaji. Jambo la ajabu sana lilitokea. Nakumbuka tuliwatia moyo, tukaambia ninyi mko wengi, hatuwezi kuongea na nyie wote. Tunaomba msimame mfanye duara. Kwa hiyo walipofanya duara, mimi nikaingia katikati ya ile duara. Nikamwambia nitawaombea kwa sababu naamini wote mnayo mahitaji. Sasa sina muda wa kumsikiliza kila mtu, lakini naamini huyu Yesu anayajua mahitaji yenu. Naomba mniruhusu niwaombee kwa pamoja. Lakini ninyi shikaneni mikono yenu. Alafu mimi nitaomba na nitaweka mikono yangu juu ya mtu mmoja kama mwakilishi wa wengine. Nilipotamka hilo neno akanyanyuka mama mmoja akapita katikati. Nikamuuliza mama kuna nini? Akasema mimi ndio huyo mmoja. Sijui unanielewa eh? Hawa ndugu wamefika wakakuta kumefurika ndani na haiwezekani kumuomba mtu. Tunaomba tumpitishe mgonjwa wetu. Kila mmoja yuko kwenye foleni. Saidieni kusema amen. Jambo la ajabu sana lilitokea. Hata mimi sielewi kama ningekuwepo siku hiyo, ningewaza walivyowaza hawa ndugu. Wakapata solution ya haraka. Wakasema jamani, ni bora kesi ya kuja kupaua hii nyumba baadaye, lakini mgonjwa wetu afanye nini? Akutane na Yesu. Wakaondoa bati, wakaondoa, maandiko yanasema wakaondoa paa. Walipoondoa paa, sielewi nini kilichofanyika. Sijui walimfunga kamba, sijui walimwachia, sielewi walifanya nini, sijui. Na sielewi urefu wa ile nyumba ulikuwaje. Lakini maandiko yanasema waliondoa roof, wakamdondosha toka juu akaja chini kwenye miguu ya Yesu. Mimi nadhani walipomaliza kumwangalia hapa panamtosha. Nadhani huyu ni mimi, sio Biblia. Naomba tuelewane, msinihukumu vibaya. Msiseme mchungaji alisema, haya ni mawazo yangu. Wakasema sisi tunamwachia. Hata akifika na uharibifu mwingine zaidi, anaenda kwa mponyaji. Saidieni kusema amen. Maana inawezekana akishuka, akashuka na uharibifu mwingine zaidi. Kwa hiyo nadhani wakakubaliana. Moja, mbili. Sasa sijui alikuwa anaitwa nani. Wakamuuliza swali. Bwana, uko tayari? Anasema niko tayari. Unadondoka ujue? Ndio. Tatu, wakaachia pap mpaka kwenye miguu ya Yesu. Biblia inasemaje? Biblia haisemi Yesu alipoona bidii yao. Yesu alipoiona imani yao. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Yesu alipoiona imani yao. Kumbe imani inaonwa. Come on, imani inaonwa. Yaani kama unaamini watu wataona, watu watajua huyu anaamini. Kanisa niitikieni amen. Alipoiona imani yao, nini kilitokea? Akamponya. Andiko la tatu ni Mathayo sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Si ndio? Marko, I'm sorry. Sura ya 10 46 mpaka 52. Tunamuona mtu mwingine hapa anaitwa Bartimayo. Huyu ni kipofu kabisa, haoni. Na maandiko yanatuonyesha amekuwa kipofu kwa maisha yake yote. Lakini ana kona yake mahali huwa anakaa. Akikaa pale huwa anasubiri msaada, huwa anasubiri kupokea chochote kutoka kwa watu, huwa kuna namna anapokea vitu kutoka kwa watu. Kwa hiyo amekaa mahali ambako watu wanapita mara nyingi. Jambo la ajabu likatokea. Akasikia aina ya msafara ambao hajauzoea. Akasikia aina ya mazungumzo ambayo hajayazoea. Akasikia aina ya kelele ambazo hazijazoeleka. Watu wanatembea kwa namna isiyo ya kawaida. Ninadhani alimshika mtu mmoja suruali, kanzu, akampigia mtu mmoja kelele, akamuuliza samahani, kwa ni nini hiki?
Wakasema ni Yesu anapita. Akasema ni Yesu anapita. Okay. Sijui kama alihesabu na yeye 1 2 mpaka 3, lakini maandiko yanatuambia akapiga kelele. Kanisa niitikieni amen. Akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Maandiko yanatuambia palikuwa na kelele za watu wengi, maelfu ya watu, lakini sauti yake ilisikika. Nataka nikwambie hakuna namna utaita usisikike, hata kama utakuwa kule Kongo. Hakuna namna sauti yako haitasikika. Naomba nikutie moyo. Na wala usiseme wameshaomba wengi hawajafanikiwa, mimi nitafanikiwa. Nataka nikutie moyo, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Sauti yako itasikika kwa jina la Yesu. Ataisikia mzee kwa jina la Yesu. Nasema ataisikia mzee kwa jina la Yesu. You know what happened? Wale watu wakapiga, maandiko yanasema wakamzuia. Hey, come on, wewe. Acha kupiga kelele. Huyu ni mheshimiwa anapita. Haya sio maandamano ya chama cha walimu wewe. Nyamaza kimya. Huyu ni Yesu wewe. Akasema najua na ndio maana nimemuita kwa jina. Akarudia tena. Maandiko yanasema akakaza kupaza sauti. Maana yake he continued, hakunyamaza. Kanisa niitikieni amen. Aliendelea kupiga nini? Kelele. Sijajua mimi na wewe tumepiga mara ngapi. Na sijajua tumeacha lini. Na sijajua kwa nini tumeacha. Ametutia moyo, ametuambia tuombe bila nini? Bila kukoma. Wakati unakuja tutajibiwa mahitaji yetu. Niitikieni amen. Niitikieni amen. Baada ya zile kelele za muda mrefu, maandiko yanasema Yesu akaelewa. Alishasikia ile kelele, alishasikia ile sauti, akatamani atoe msaada, akarejea, akawauliza wanafunzi wake, ni nini? Nina uhakika walimwambia, kuna kipofu mmoja, twende. Kelele ni nyingi, utapigiwa nyingi. Unajua watu wanakula kwenye mikutano yako, watu wanaona, watu wanapo. Mzee, twende. Si unajua una kazi nyingi za kufanya. Tuendelee. Hawa wako wengi njiani. Akasema, Aina ile kelele ni aina ya imani ambayo sijaiona katika Israeli. Wapendwa, nitikieni amen. Sijajua mimi na wewe tunamwamini kwa kiwango gani. Je, unasadiki? Nisaidie kumuuliza jirani yako. Muulize, je, unasadiki? Muulize, je, unaamini? Kwa swali la kwanza ni hilo. Ukiweza muulize huyo mtu, unataka nikufanyie nini? Unataka Bwana akutendee nini? Alafu swali la pili muulize, unadhani nikikuombea unaamini Bwana atakuponya? Akisema ndio, go ahead. Weka mikono juu ya mtu huyo. Niitikieni amen. Niitikieni amen. Hiyo ilikuwa ni pointi yetu ya kwanza. Ni jambo la kwanza tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakumbuka ya kwamba hakujitesekea, isipokuwa alitutesekea sisi. Alinitesekea mimi, alikutesekea wewe. Jambo la pili, neema ndiyo msingi wa afya ya kiroho. Neema ndiyo msingi wa afya ya kiroho. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo ya mwili, asiwepo mtu yeyote atakaye jivuna. Tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo ya sheria, si kwa matendo ya mwili, asiwepo mtu yeyote atakayejivuna. Tangazo hili au angalizo hili ni kwa ulimwengu ya kwamba hapana mwanadamu yeyote anaweza akahesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kwa utii wa taratibu, kwa mapokeo ama kwa sheria za kidini. Hayupo. Jambo la tatu, tunapokumbuka kufa kufufuka kwa Kristo, njia ya wokovu wa mwanadamu ni Yesu Kristo peke yake. Njia ya wokovu wa mwanadamu ni Yesu Kristo peke yake. Njia ya wokovu wa mwanadamu ni Yesu Kristo peke yake. Waefeso 2:5-8. Matendo ya Mitume 4:11 na 12. Matendo ya Mitume 4:11 na 12. Jambo la tatu. Jambo la nne ambalo nadhani ndio jipya kwa leo, ndio la kwanza kwa leo.
Ndio jipya kwa leo. Tunapokumbuka kufufuka kwa Kristo kutoka kwa wafu, tunakumbuka ya kwamba ikiwa kuna jema lolote, andika hivyo hivyo, ikiwa kuna jema lolote tuliloruhusiwa kulifanya, ikiwa kuna jema lolote tuliloruhusiwa kulifanya sisi, si kwa sababu yetu, ni kwa sababu yake. Ikiwa kuna jambo jema lolote ambalo sisi tumeruhusiwa kulifanya, hilo jambo si kwa sababu yetu, ni kwa sababu yake. Maandiko matakatifu yanatuambia Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, katika sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume, anaonekana akipaa kwenda mbinguni. Akiwa anapaa kwenda mbinguni, kuna mambo kadhaa yalitokea. Jambo la kwanza, maandiko yanatuambia hakuwaacha wanadamu yatima, lakini hakuwaacha bila cha kufanya. Mtume Paulo ananukuu maneno haya kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na 12. Anasema alipopaa mbinguni aliteka mateka. Alipopaa mbinguni aliteka mateka. Maana yake akateka nyara, maana yake akachukua hazina. Ile hazina hakwenda nayo yeye, hazina ile aliileta kwetu, akawapa wanadamu vipawa na karama, akawafanya wengine kuwa mitume, akawafanya wengine kuwa manabii, akawafanya wengine kuwa walimu, akawafanya wengine kuwa wachungaji, na akawafanya wengine kuwa wainjilisti. Saidieni kusema amen. Aha. Kumbe alipopaa kwenda mbinguni hakujiacha bila ushuhuda duniani. Aliondoka akaacha kazi zinaendelea, lakini baada ya kuziacha hizo kazi aliacha zawadi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana anasema ninaondoka mimi, lakini msianze kazi. Ni kweli nimewapa wengine vipawa vya uchungaji, ualimu, uinjilisti, umishonari na kadhalika, lakini msianze kazi. Atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu, hapo mtaanza kuwa mashahidi wangu. Maana yake shughuli itaanza. Nisaidieni kusema amen. Aha. Kama kuna lolote Bwana ameruhusu tulifanye, sio kwa sababu yetu, ni kwa sababu yake. Nafikiri umeandika hayo maandiko. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, utaisoma yote utaona. Unaweza kuanzia mstari wa 6. Andiko la pili ni Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na 12. Andiko la tatu ni Matendo ya Mitume 19, 11 na 12. Hilo tutalisoma. Matendo ya Mitume 19, 11 na 12. Matendo ya Mitume 19, 11 na 12. Biblia inasema hivi: Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Aya, naomba tusome wote, twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja. Tusome wote. 1, 2, twende. Sijasikia. Nataka sauti kubwa zaidi. 1, 2, twende. 12. Neno la kwanza kabisa linaweka angalizo. Ni nani aliyefanya? Tuseme kwa sauti, ni nani aliyefanya? Yes. Mungu akafanya kwa mikono ya wana PHID miujiza ya kupita kawaida. Mungu akafanya kwa mikono ya wanakwaya wa Potters miujiza ya kupita kawaida. Mungu akafanya kwa mikono ya wainjilisti wa idara ya uinjilisti ya kanisa la PHID miujiza ya kupita kawaida. Ni Mungu anafanya. Nisaidieni kusema amen. Kiwete akitembea, kiwete akitembea, usipandishe suruali. Sema, yeah. Na bado hawanijui. Naomba nikwambie, wewe ndio hujijui. Wewe ndio hujijui. Sisi tunajua aliyefanya sio wewe. Come on, aliyefanya sio wewe. Maandiko yanasema Mungu akafanya. Napenda hiyo. Yaani hiyo inaondoa kiburi. Aliyefanya si wewe, ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme na simba wa kabila la Yuda. Nisaidieni kusema amen. Weka mikono yako juu namna hii. Nyanyua mikono yako juu namna hii. Bwana aipake mafuta mikono hiyo. Kwa mikono hiyo miujiza ikatendeke. Kwa mikono hiyo walemavu wakatembee. Kwa mikono hiyo tasa wapokee watoto. Kwa mikono hiyo miujiza mikubwa ya kupita kawaida ikatendeke. Na ikishatendeka, utukufu na heshima zote apewe Bwana mabwana katika jina la Yesu aliye hai. Nisaidie kupiga kelele za shangwe useme amen. Hey, Mungu hujitukuza kupitia viumbe dhaifu, mimi na wewe. Akishajitukuza ni makosa makubwa sana mimi kunyanyua sauti yangu kuonyesha nina sehemu katika huo utendaji. Ni kosa kubwa sana. Mungu akafanya. Kuna jambo la ajabu sana limetokea hapa ambalo tumeliona sisi juzi kwa mara ya kwanza kwenye mikutano yetu. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Pepo wachafu wakawatoka. Wametoka pepo wachafu. Nini kimetokea? Wameletewa nguo tu zilizokuwa mwilini kwenye mwili wa Paulo. Zinaletwa engachifu kama hii, inawekwa. Alinifurahisha sana mtu mmoja anaitwa George Gichana, GG. Alihubiri mkutano wa Injili Nigeria, na alihubiri mkutano wa Injili haukuwa wa kwake. Sio yeye alikuwa ameandaliwa kuhubiri ule mkutano. Sio yeye alikuwa ameandaliwa kuhubiri ule mkutano. Aliyekuwa anahubiri ule mkutano ni mtu mwingine kabisa. Akapata dharura hakuja. Katikati ya mkutano wamekaa wageni waalikwa, wamekaa jukwani kwenye ile main stage. Wale waandaaji walipocheki wakamuona George Gichana. George Gichana yuko pale, ni mhubiri kutoka Kenya. Wakasema kama mhubiri hajafika, huyu anaweza akahubiri. Wapendwa, haleluya. Sasa ukiisikiliza story ya George Gichana wakati anasimulia hiyo habari inanibariki. Anasema niliacha kula kwa siku 14 ili nikahudhurie mkutano. Yaani aliacha kula siku 14 za kufunga, sio kwenda kuhubiri, kuhudhuria mkutano. Kwa hiyo niko pale, magazine iko full, imejaa. Nimeshika Bible yangu, nikaona wale waandalizi wa mkutano wako wananong'onezana. Come on, is that George Gichana? Let us bring him to the pulpit. Tumpe madhabahu, tumpe jukwaa. Ghafla nikasikia mtu anakuja ananinong'ona. Akaniambia, George Gichana, how are you? Nikamwambia, I am well. Akaniambia, are you ready to preach? I am more than ready. Niko zaidi ya kawaida. Niko zaidi ya tayari. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wakaniweka kwa madhabahu. Anasema waliponiweka kwa madhabahu, nikasimama pale. Bwana amenipiga na anointing ya kutosha. Nakumbuka nikanyoosha mkono mmoja, nikasema hallelujah. Almost a half of the ground, watu wakaangukiana chini, wakaanguka chini, wakaanguka chini, wakinyanyuka kutoka chini. Aliyekuwa kiwete anatembea, ameshika crutches zake, kipofu anaona, kiziwi anasikia. Sasa nikajiuliza hii ni nini? Nikarudia awamu ya pili, nikasema hallelujah. The same thing happened, jambo lile lile likatokea. Nikarudia mara ya tatu, jambo lile lile likatokea. Wakasitisha mkutano. Nakumbuka polisi wakaja wakasema over, zikaanza radio call over, huyu hata hivyo, huyu sio mhubiri aliyekusudiwa, over, aliyekusudiwa hajaja. Inaonekana huyu ana nguvu nyingi kuliko aliyekusudiwa, over, ataua wa Nigeria wetu, over, tusitishe mkutano, tumngoje mhubiri aliyekusudiwa, over. Wakanitoa kwa platform. Waliponitoa kwa platform, wakati nashuka kwa platform, watu wamepanga foleni, wanataka kuguza nguo yangu, wanataka kuguza koti yangu. Nikakanyaga ile, nimekanyaga mdongo, wanachukua mchanga, wakichukua mchanga wanapona, wote wanapona, wote wanapona.
Vigelegele kwa Yesu. Ay, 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 ay. Hey! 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 Nataka hiyo mimi, nataka hiyo. Nataka hiyo. Nataka hiyo. Nataka hiyo. Yes. Alikuja uwanjani anatembea mwenyewe, aliondoka analindwa. Aliondoka analindwa, maana sasa kila anayemgusa anadondoka. Anakanyaga ardhi, watu wanachukua udongo wanapona. Nisaidie kusema amen. Nasoma kitabu cha Bonnke sasa hivi kinaitwa Evangelism by Fire. Wakati Bonnke anaanza injili kwa mara ya kwanza, ameanza huduma yake, ameanzia Afrika. Ulikwisha mkutano wake, umeisha mkutano, mtu ametoka nchi nyingine mbali, anakuja kwenye mkutano, anafika, wanakusanya vyombo. Mkutano umeisha, wahubiri wameondoka, wanakusanya majukwaa, wanafunga mahema, wanaondoa viti. Amekuja mtu ni mgonjwa, sikumbuki alikuwa na shida gani yule mtu, lakini kilichomleta alikuja kuombewa apokee uponyaji. Sikilizeni vizuri sana. Maandiko yanasema Mungu akafanya. Come on. Na Mungu akitaka kufanya, niangalieni vizuri wapendwa, haangalii umesoma au haujasoma. Haangalii ulizaliwa kwenye ndoa au ulizaliwa nje ya ndoa. Nisaidieni kusema amen. Kwa maneno mengine, haangalii background yako. Haangalii unakaa nyumba ya kwako au umekaa nyumba ya kupanga. Haangalii una mshahara au hauna mshahara. Nisaidieni kusema amen. Haangalii wazazi wako wote wapo au hawapo. Jamani, niambieni amina kubwa kwa Yesu. Mungu anapofanya, anafanya yeye. Na anataka akifanya heshima iende kwake, sio iende kwa wewe uliyehusika kufanya. Kama kuna kitu Mungu hapendi ni kuushiriki utukufu. Hapendi. Wakati namsoma Lucifer nilishangaa sana wakati nasoma kanuni za kusifu na kuabudu. Nikagundua Lucifer hakufanya uzinzi mbinguni wala hakuiba pesa. Kilichomuondoa, maandiko yanasema moyo wake. Moyo ulifanya nini? Uliinuka. Kumbe moyo ukianza kuinuka, anayeanza kuona nani? Ni Mungu. Bwana amekutumia kufanya lolote, rudi chini. Remember, the way up is down. Ukitaka kwenda juu, tembelea wapi? Chini. Kanisa nitikieni amen. Na ngoja niwaambie, nayasema haya kwa sababu muda unakuja. Mtu akikatisha, sio kuingia ndani, akikatisha, yani kwenye hiyo zone hiyo, akikatisha atapona, anakatisha pale, yani pale njiani. Namaanisha stani. Nimewaambia watu wa idara ya uinjilisti, tumefika mahali sasa mikutano yetu ya injili wataponywa watu wakikanyaga tu kwenye uwanja kabla ya kuwekewa mikono. Yaani tutakuwa tunapokea taarifa, hivi mlikuwa wapi? Alituletea story mtu mmoja, alikuwa ni nani? Sikumbuki ni nani. Dereva wa lori aliyebeba vyombo. Lori ilikuwa inakaa mbali ng'ambo kabisa upande wa pili wa uwanja. Kuna mama wawili wako pale. Tunaendelea na neno la Mungu. Wakati maombezi yanaanza, akaanguka wa kwanza akiwa ameegemea mbele ya gari, akaanguka wa pili. Sasa huyu jamani Muislamu hajui awasaidieje. Sasa akaanza kujiuliza, hivi hao wanawafanyaje? Anasema ikabidi nisogee niende kuwatafuta wale waliovaa vidude vimeandikwa ushers. Bwana njooni, kuna watu wenu kule, wachukueni kule. Wamedondoka mbali ng'ambo kule ya barabara. Wapendwa, haleluya. Mungu akafanya. Mungu atafanya kwa mikono yako. Nasema atafanya kwa mikono yako. Nasema atafanya kwa mikono yako wewe. Miujiza ya kupita kawaida. Nasema ya kupita. Huyu bwana akafika akakuta jamaa wanakusanya vyombo. Akamwambia, when is the crusade? Akamwambia, the crusade is over. The crusade ended 2 days ago. 2 days ago, I have a problem. Then who will pray for me? The preachers have already left. Wahubiri wameshafanya nini? Wameshaondoka. Akasema, you will pray for me. You will pray. Wewe ndio utakayeniombea. Si unakusanya vyombo, maana yake unajuana na wanaoombea. Ilinibariki sana ile. Bonnke anasemaje? Alikuwa ananukuu kitabu cha mtu mmoja anaitwa Smith Wigglesworth. Anasema the Acts of the Apostles were written because the apostles acted.
Cha Matendo ya Mitume kiliandikwa kwa sababu mitume walifanya. Nitikieni amen. Kumbe wasingefanya kisingepatikana cha kuandikwa. Kumbe mimi na wewe tunaweza tukasababisha leo sura ya 29 ya Matendo ya Mitume, 30 ya Matendo ya Mitume, 31 Matendo ya Mitume, 40 Matendo ya Mitume. Semeni amen. Na unajua, ngoja, na unajua niwaambie, ni rahisi kuandika sura ya 29 na 30. Ni rahisi. Utashangaa unasema ikawa ni mwezi wa 3 mwaka 2021. Timu ya Majira ya Baraka kutoka PHID ikaanza safari. Ilikuwa ni usiku wa alfajiri ya saa 9. Wakaondoka. Walipofika Shinyanga, wakati wanakula chakula, ilikuwa ni saa 7 za usiku. Kijana wa mwenye hoteli, wapendwa, hata yaliyoandikwa kwenye Biblia ni story. Ni story hizo. Kijana mwenye hoteli alipokuwa anawahudumia, akaleta kichwa cha samaki, akaleta na wali, akaleta na maharage. Mama mmoja anaitwa Veronica Mleo akamuuliza swali, wewe unamjua Bwana? Akasema simjui Bwana, nifanyeje ili nimjue? Nikamtia moyo, wakazungumza naye, akaongozwa sala ya toba. Tukashangaa ghafla mke wa Tito akasogea na mtu mwingine, wakawa watu wanne, wakamwekea mikono, wakaondoka. Walipofika Serengeti, mkutano wa kwanza umefanyika, wakaletwa wagonjwa toka mahospitalini. Sura ya 31 imejaa, inakuja sura ya 32. Walipokuwa wanaondoka, habari zikaenea, watu wakatoka vijijini, wagonjwa wakatoka mahospitalini, wakaletwa. Walipofika njiani, barabara imeharibika, gari ikapata shida. Wakati wanakula matikiti maji, wakaingia kwenye kibanda cha vijana wanacheza draft na karata. Wale vijana 16 wakaambiwa habari za Yesu, wakakubali kuokoka, wakaongozwa sala. Vigelegele kwa Yesu. Ay, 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 ay. Vigelegele kwa Yesu. Bwana akafanya. Napenda hiyo. Sio mchungaji Timothy Mwita. Siponyi wala siokoi wala sijazi roho. Mimi ni mwanadamu wa kawaida. Tuyaelekeze macho kwa nani? Naomba niangalie vizuri. Bwana atakutumia. Namaanisha Bwana atakutumia. Mpelekee yeye utukufu wake. Waelekeze watu wake kwake. Waambie si mimi, ni Bwana aliyewatendea. Nitikieni amen. Namba 5, tunapokumbuka kufufuka kwa Kristo Yesu, tunaitambua nguvu ya msamaha wa dhambi tuliyosamehewa. Nguvu ya msamaha wa dhambi tuliyosamehewa. Kumbe kufufuka kwa Kristo Yesu kunatoa tafsiri ya msamaha wa dhambi. Hakujitesekea, hakujifia, alitufia sisi. Alipofufuka ni ili msamaha wa dhambi ukamilike kwenye maisha yetu. Na ndio maana kufufuka kwa Kristo unakuwa ndio uti wa mgongo. Kufufuka kwa Kristo ndio uti wa mgongo wa wokovu wa mwanadamu. Kama asingefufuka, hii ingekuwa ni dini kama dini nyingine. Lakini kwa sababu alifufuka, leo tunajadili habari tofauti. Maana tunazisema habari za ambaye hakai kaburini tena, yuko hai mbinguni. Nisaidieni kusema amen. Msamaha. Sasa msamaha, naomba nitoe maelezo machache kuhusu msamaha. Msamaha ni nini? Msamaha ni nini? Mambo machache. Namba 1, msamaha ni kutoa mabaya au uchafu moyoni uliosababishwa na mtu mwingine. Msamaha ni kutoa mabaya au ni kuondoa uchafu ndani ya moyo wako uliosababishwa na mtu mwingine. Huo ndio msamaha. Sisi tulimsababishia Yesu uchafu, akatusamehe, maana yake akauondoa ule uchafu. Wakati nasoma kitabu cha Long Walk to Freedom cha Nelson Mandela, Nelson Mandela anaandika mwenyewe, anasema alipokuwa gerezani kwa zaidi ya miaka 25, 26, 27 akiwa gerezani, miongoni mwa maaskari waliokuwa wakimlinda akiwa gerezani, alipotoka gerezani akawa rais wa nchi.
Yule aliyekuwa kiongozi wa wale maskari alimfanya kuwa bodyguard wake Ikulu. Nazungumza juu ya msamaha, ni kutoa uchafu. Lakini jambo la pili ambalo alifanya la ajabu sana, siku moja alikuwa anakula, akaja askari mmoja akakusanya mate mazito akatemea kwenye chakula chake ili aone kama ataendelea kula. Ninapofundisha kanuni za leadership na tunapojifunza kuhusu uongozi, kulikuwa kuna intimidation isiyo ya kawaida ambayo Mandela alifanyiwa. Alipopelekwa gerezani, ili kuondoa ule uwezo wake wa uongozi, ili kuondoa ile ari yake ya uongozi, ili kumfanya ajione mnyonge, alivuliwa nguo zote akawekwa ndani ya shimo, shimo refu kama kaburi, refu kabisa, refu kabisa. Akavuliwa nguo zote akawekwa kule chini. Sasa mtanisamehe kwa lugha nitakayoitumia. Hawa askari wakapeana zamu, wanamkojolea akiwa ndani ya lile shimo na akiwa hana nguo. Na wakati wanafanya hivyo wanamuuliza swali, unadhani we bado ni kiongozi? Nilipenda majibu yake. Katafuta hicho kitabu kakisome utakiona. Anasema mimi ni kiongozi nikiwa na nguo na mimi ni kiongozi nikiwa sina nguo. Manake uongozi wangu hauondolewi na chochote. Uongozi wangu uko ndani. Zaidi kusema amen. Alipokuwa rais wa nchi aliwakaribisha dina hawa waliokuwa wanatemea chakula chake na kumfanyia dhihaka akiwa gerezani. Msamaha ni kuondoa uchafu ndani yako ulioletwa na mtu mwingine. Lakini namba 2 kwenye msamaha, tuko kwenye point namba 5. Namba 2 kwenye msamaha, msamaha ni sadaka itolewayo na asiye na hatia kumpa mwenye hatia. Msamaha ni sadaka itolewayo na asiye na hatia kumpa mwenye hatia. Wewe hauna hatia, unaposamehe ni kama umechukua sadaka umempa mwenye hatia. Namba 3, msamaha ni kuonyesha upendo na huruma kwa aliyekukosea. Msamaha ni kuonyesha upendo na huruma kwa aliyekukosea. Maana yake sisi tulionyeshwa upendo na huruma kwa Yesu. Maandiko yanasema alitupenda tungali wenye dhambi. Kwa maneno mengine ni sawa na kusema alitupenda tukiwa hatuna sifa za kupendwa. Msamaha ni kuonyesha upendo na huruma kwa aliyekukosea. Alitupenda katika hali hiyo hiyo tuliyokuwa nayo. Namba 4, msamaha ni kukubali kubeba udhaifu wa mwingine hata kama wewe una nguvu. Msamaha ni kukubali kuubeba udhaifu wa mwingine hata kama wewe una nguvu. Sijui ni namba ngapi hiyo inayofuata, na itakuwa ya mwisho kwa leo kwenye eneo hilo la msamaha na faida za msamaha. Msamaha ni tendo la moyoni. Msamaha ni tendo la moyoni, sio neno linalosemwa kwa midomo tu. Msamaha ni tendo la moyoni, si neno linalosemwa kwa midomo tu. Yesu aliweza. Tuangalie kidogo faida za msamaha. Ukishasamehe nini kinatokea? Faida za msamaha. Namba 1, msamaha unarejesha mahusiano yaliyoharibika au yaliyopotea. Msamaha unarejesha mahusiano yaliyoharibika au yaliyopotea. Na tunamuona Yesu anasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, anasema siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki. Maana mtumwa huwa hajui afanyalo bwana wake. Msamaha ni kurejesha mahusiano yaliyopotea au yaliyoharibika. Yesu anarejesha mahusiano na anabadilisha jina. Hatuiti tena watumwa, anatuita rafiki zake. Kanisa nitikieni amen. Namba 2, faida ya pili ya msamaha. Msamaha unaleta amani baina ya hizo pande mbili. Msamaha unaleta amani baina ya pande hizo mbili. Namba 3, msamaha unaleta uponyaji wa nafsi na unaondoa uchungu. Msamaha unaleta uponyaji wa nafsi na unaondoa uchungu.
Namba 4, msamaha unaondoa kisasi. Msamaha unaondoa kisasi. Kisasi kinaondoka msamaha ukifanyika. Kuna mtu anaweza kukosea ukatamani akutwe na baya. Kuna mtu anaweza kukosea ukawa unasikilizia. Ukisikia amepatwa na baya unasema tu Yeah, anyway, kwa kweli Mungu anajua jamani, Mungu anajua. Tumwache tu Mungu, Mungu anajua. Yaani moyoni una furaha kwa sababu unaona kama Bwana amekujibia hivi. Kusamehe kunaondoa kisasi. Nimesoma makala moja nikakutana na habari za wanawake wawili, mwanamke mmoja mweusi, mmoja mweupe. Wote wanakaa nchi za magharibi. Hawa wanawake wote wanakaa nyumba, mmoja anakaa nyumba ya chini, mmoja anakaa nyumba ya juu. Huyu mzungu anakaa nyumba ya juu. Sasa inawezekana hii story umewahi kusikia, lakini story ina pande mbili. Huyu mama alikuwa anamtupia huyu mtu kinyesi. Huyu mweusi alikuwa anatupiwa kinyesi. Kile kinyesi kilipokuwa kinatupwa kwa huyu mweusi, alichokuwa anafanya alikuwa anachukua kile kinyesi anakioteshea maua. Na kamwe hakuwahi kumfuata kumwambia unanitupia kinyesi. Kinatupwa, anakusanya, kinatupwa, anakusanya. Wakati fulani akaumwa sana huyu mweupe, huyu mzungu. Huyu mweusi akaamua kumtembelea. Moja kati ya zawadi za thamani sana kwa wazungu, kwa wenzetu au watu wa magharibi, ni maua. Akabeba bunch kubwa sana, pande kubwa sana la ua, akampelekea. Alipomfikishia ile pande cha la ua, pamoja na kwamba alikwenda, alijitoa kwenda kumsalimia, ila aliguswa sana na yale maua. Akamuuliza, haya maua umeyanunua wapi? Anatamani ajue yalikonunuliwa akayapate na yeye, kwa sababu ni fresh flowers. Akamwambia, haya ninayaotesha nyumbani. Unaotesha mwenyewe nyumbani? Anasema yeye. Na hata hivyo natumia kile kinyesi ambacho unanitupia. Msamaha unaondoa kisasi. Saidieni kusema amen. Maandiko yanatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Sisi tulimtenda Mungu dhambi. Aliyekuwa anakuja ku execute judgment, aliyekuwa anakuja kuileta ile hukumu ni Yesu. Badala ya kuileta hukumu akaleta msamaha, akatukaribisha karibu na yeye, akaondoa ubaya uliokuwa ndani yake kuja kwetu, akaondoa ile ghadhabu, akaondoa ile hukumu, akaondoa kile kisasi, akajifanya mimi na yeye ni marafiki, akanisamehe, akasahau, akanisogeza kifuani kwake, akaniita rafiki yake. Saidieni kusema amen. Leo ninazunguka naimba, hao watu wote wakujue, kina baba kina mama wakujue, matajiri na wasomi wakujue, Wachaga na Wamasai nao waseme. Yaani hiki ninachofanya mimi walipaswa wafanye malaika mbinguni. Maana sikuwa na sifa. Nimezaliwa na mama anapika pombe, wengine nimezaliwa na wazazi wanatengeneza. Kweli sio kweli? Kabisa. Yaani mama ni mlogi tap. Anarukaga na ungo usiku. Kuna watu tumezaliwa kwenye mazingira yasiyoeleweka. Leo tusingekuwa hapa. Inawezekana wengine wangesha kufa, wengine walishalishwa vitovu vya watoto wakiwa wadogo. Maana yake hali zetu zingekuwa mbaya. Leo pamoja na hayo yote, Baba akasema njoo kwangu wewe, wewe ni mwanangu, ninakupenda, nasamehe dhambi zako. Wengine walikuwa ni walevi wa kupindukia. Unalewa unasahau njia. Unasahau njia. Jana mlevi mmoja asubuhi saa 12 alfajiri mimi naenda kanisani, amelewa chakali. Yaani aliposikia kile kishindo namna hii, akapiga mkwara akasema, nani? Wewe gusa wewe. Utatandikwa hapa utalipa. Yaani atanipiga na anilipe. Yaani unaangalia wa kumpiga aliye mzima humuoni. Lakini pamoja na pombe zote hizo, Bwana akasema I forget about the alcohol. Nasahau pombe, njoo kwangu. Nisaidieni kusema amen. Hey, ndio maana zamani hizo tuliimbaga kapambio, ingia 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 we moja.
Msamaha tukawaambie wengine, you can be forgiven. Come on. Hey, wewe pia unaweza ukasamehewa. Sema amen. Na ndio maana nikasema tukienda huko tukahubiri kwa unyenyekevu, tusubiri kwa jeuri. Tusiwaambie watu mimi unajua nimesoma sana, mimi nina mke mzuri kuliko watu wote huko duniani. Huyo mke mzuri ni wako, mwache nyumbani. Ukifika jukwani waambie watu huruma za Yesu, anasamehe dhambi. Sasa sema amen. Anasamehe dhambi, sema amen. Hey! Nilikuwa naangalia Jim Swaggart anapiga mkutano wa Injili Rio de Janeiro, Brazil mwaka 1987, anapiga crusade imejaa, stadium imejaa, uwanja wa mpira umejaa. Umejaa. Yule mama anapiga injili, aliongea neno moja tu. Anasema he is coming back. He is coming back. Yeah, that was the title of the message. Anasema the one I'm telling you about, he is Jesus Christ. He is coming back. Are you ready for him? Come on, are you ready for him? Hey ladies, are you ready for him? Anauliza uko tayari? Yule mama anahubiri kwa uchungu. Akamaliza akasema usiogope, hata kama umezini, hata kama umeua, yeye ametoa muda na muda wenyewe ndio huu. Anataka utubu uwe tayari ili akija twende wote. Na niseme haukuwa uwanja mzima, lakini almost the whole ground watu walikuwa wanalia machozi. Nakumbuka aliposema unataka kumpa Yesu maisha, unaona watu wanakimbizana, yaani unaona mtu anamshika mkono anamwambia mwenzake mpishe, anakimbia anaenda kuombewa sana toba. Tuwaambie wengine msamaha uliotupata sisi waweza kuwapata na wao wakawa viumbe vipya. Kelele za shangwe kwa Yesu. Hivi utajisikiaje? Utajisikiaje? Tunafika mbinguni, tunafika mbinguni, tunafika mbinguni. Wale rafiki zetu, wale shangazi zetu waliokuwa wabaya kabisa, wampendi Mungu, unashangaa na kwenye ile foleni ya ile pambio, yaani wako kwenye foleni na wao. Unajua kuna jambo wahubiri wanatuambia, wanasema kati ya mambo ambayo yanatushangaza ni kuwakuta wale ambao hatukuwahi kuwatarajia. Leo unafika unawakuta waliokuwa wabaya kabisa, unawakuta tena naingia mimi ndio ameshika gitaa bass, ananyanyua namna hii, utu unaangalia uso ya dharau, unashangaa eh, afu anapiga wimbo wa mwana kondoo. Sisi wote tunashangaa, tunaenda tunaenda, come on, tunaenda mbele zake. Ukinyanyuka namna hiyo unacheka sana kusema ile basi. Eh? Nini kilitokea? Ilipigwa sana kabla hajaondoka. Haleluya! Kwa Yesu. Msamaha, faida nyingine, unaondoa uadui baina yetu. Msamaha unaondoa uadui baina yetu. Kulikuwa na uadui mkubwa kati yetu sisi na Mungu, lakini msamaha wa dhambi uliondoa uadui wetu. Namba ya mwisho kwenye msamaha, msamaha unaleta maendeleo. Msamaha unaleta maendeleo. Tusiposameheana, kuna mambo hayaendi. Hatuwezi kuanza kwenda mbele. Tutafanya vikao vya kila siku, tutachukiana, hatutafanya kazi pamoja. Tukipeana msamaha, tukisameheana makosa yetu, maendeleo yatakuja. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Sasa kwa sababu muda wangu umekwisha, naomba nimalizie. Kesho naongea kitu kingine. Kesho naongea faida zinazopatikana, naongea umuhimu wa meza ya Bwana kesho. Sasa naomba nimalizie hizi pointi mbili kama mbili au tatu zimebaki. Sitafanya mafafanuzi ya muda mrefu ili nimalizie. Tumeishia namba 5, pointi namba 5, tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni nguvu ya msamaha, na nimefafanua msamaha. Namba 6, tunapokumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunakumbuka wajibu tuliopewa kama kanisa. Kufufuka kwa Kristo Yesu kunatukumbusha wajibu tuliopewa kama kanisa. Mathayo 28:16 mpaka 20. Mathayo 28:16 mpaka 20. Marko 16:14 mpaka 18. Marko 16:14 mpaka 18. Yohana 15:16. Yohana 15:16. Waefeso 2:10. Waefeso 2:10.
Petro wa kwanza 2:9. Petro wa kwanza 2:9. Narudia. Mathayo 28:16 mpaka 20. Marko 16:14 mpaka 18. Yohana 15:16. Waefeso 5:10. Petro wa kwanza 2:9. Maandiko yote haya yanatukumbusha wajibu wetu unaitwa Great Commission, agizo kuu. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nini kinatupa nguvu ya kwenda huko? Kufufuka kwa Kristo kutoka kwa wafu. Asingefufuka, imani yetu ingekuwa ni dini kama dini nyingine. Sasa kusema amen. Namba saba. Namba saba. Namba saba. Tunapokumbuka kufufuka kwa Kristo Yesu, tunapokumbuka kufufuka kwa Kristo Yesu, tunakumbuka Yesu atarudi tena. Wow. Yesu atarudi tena. Yesu atarudi tena. Anakuja kufanya nini? Haji kama mwalimu, haji kama mwokozi, haji kama mchungaji, haji kama kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anakuja kama hakimu, anakuja kama jaji, anakuja kama mhukumu wa dhambi, anakuja kama mfalme wa wafalme, anakuja kama Bwana wa mabwana kulichukua kanisa lake. Na kanisa ni nani? Kanisa ni mimi na wewe, wale ambao tumeziacha dhambi zetu na kukubali kuyaishi maisha matakatifu. Semeni kusema amen. Semeni kusema amen. Semeni kusema amen. Namba ya mwisho, namba ya mwisho, tunapokumbuka kufufuka kwa Kristo Yesu, tunakumbuka wajibu tuliopewa wa kuwaponya wagonjwa, kutoa pepo, kufufua wafu, na tuyafanye hayo yote bure. Tuyafanye hayo yote bure. Tunakumbuka wajibu tuliopewa wa kuponya wagonjwa, kutoa pepo na kufufua wafu, na tuyafanye hayo yote bure. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Mathayo 10:8. Tunapewa agizo la kufufua wafu, kuponya wagonjwa, lakini tunaelekezwa namna gani tufanye. Tumepokea kule, tutoe kule. Marko 2:3 mpaka 12. Hilo andiko tumeshalisoma tayari. Baada ya kusema haya, niombe sasa tusimame. Katika msimu huu wa Pasaka, wakati dunia inakumbuka kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu, nataka nikukumbushe jambo hili kubwa ya kwamba hakufa na kufufuka tu kama kawaida. Hatusomi kama novel, hatuisomi kama riwaya, hatuisomi kama hadithi ya kusisimua. It is real, ni habari ya kweli. Yesu alikuja, Yesu aliteseka, Yesu alikufa, Yesu alifufuka na alipaa mbinguni. Usiisikilize kama story ya kufurahisha. Zaidi sana ikupe wewe na mimi kukumbuka wajibu tuliopewa uliowekwa pale msalabani. Alikuwa anakufa, lakini anakufa anatoa maelekezo. Usinione nakufa si vitu, ama iko kazi ya kufanya. Ndio maana anasema msinilie mimi, walilieni watoto wenu, zililieni nafsi zenu. Nendeni mkawaambie wengine, kama ninyi mmeelewa maana ya kufa kwangu, kawaambieni basi na wengine. Kama mmeelewa maana ya kufufuka kwangu,